Moyo wa mtu kichaka, anachowaza uwezi juu, tabasamu lao la mashaka ndani. Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh.
Mchumba mwanangu. Moshi tunakuoa wewe, tulia basi hapo mwanetu, mbona papara nini?
Vipi? Oh, aye Kevi, chukua vitu vyetu mwanangu tuondoke.
Oh, you know me?
Tulia babu. Mbona leta
Oh,
Oh, tanda hela nyingi.
makelele mwanangu? Oh, ana hela.
oh bro.
Oh, chukua na viatu hivyo Kevi hapo.
Kwa nini unanisearch?
Au wewe tulia hapo.
Give me my phone, give me my wallet.
Tulia mdogo wetu.
Oa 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 kesi.
Hii inakuachia mwanangu.
Oa, mbona kama hivyo sasa?
Wewe kapteni uelewi. Huyu kaingia kwenye mingo zetu.
Oa, huyu rudisheni kwanza mazingira yao.
Wewe tulia basi.
Kwa heshima kapteni hapo nyewe.
Kwa wenyewe mwanangu, kwa 5,000 10,000 sikosi.
Oa, mrudishie kwanza mazingira yake basi.
Utajaribu ni iPhone.
Wewe tulia basi, acha mapepe mdogo wetu, mbona ipo?
Oa, tulia mapepe.
Oa oa oa.
Ya mwanangu.
Kwa hivi
Oa, hii familia yangu. Oa, nyie sebenzeni kwanza.
familia sio?
Ni hivi basi.
Baridi watu.
You pushing me?
Sema kapteni, oa mwelekeze mchumba wako.
You know me?
Kwa mwana kama unatoa kolo sasa mdogo wetu na. Sio hivyo kapteni. Baridi basi chekecheni mwanangu. Mbona kama hivyo? Vipi mazingira yako baridi?
Thank you bro.
Fresh.
Asante sana. Naitwa Chibi.
Sasa ushapata mazingira yako fresh.
Yeah.
Baridi basi.
Oh bro. Saidie.
Msaada gani labda?
Sina pa kwenda.
Ah, yaani mselatozi kama hivi ano umependeza nini mwanangu unakosa sehemu ya kwenda? Umependeza unakosa sehemu ya kwenda?
Yeah. Naomba msaada wako. Natumaini nitakuelezea kila kitu ukinisaidia. Oh bro. Nitakulipa.
Utanilipa?
Yeah.
Wewe unaweza kunilipa mimi wewe?
Of course yes.
Umeona geto kwangu ninapokaa kwa siku 10,000. Wewe unaweza kunilipa mimi?
I will give you a money.
Hizo biashara zenu hizo za Kiingereza mimi ndo simaindigi wala nini unajua.
Okay, sorry. I'm so sorry. Yes. Nitaweza kulipa.
Tulipotoka wewe.
I don't have it. Naomba twende.
Baridi fata nyayo. Baridi fata nyayo.
Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh. Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3.
Kwa hiyo una uhakika umemkuta ameshafariki? Sasa kwa nini nikudanganye bro?
Yeah. Pole sana.
Asante sana bro.
Na utakaa hapa ndani mpaka mambo yako yatapokaa sawa, na pia hautolipia chochote.
Asante sana bro. Nitashukuru sana. Thank you for your honesty.
Sasa hapo ndo unapozingua sasa.
Sorry. Ah, namaanisha asante kwa ukarimu wako.
Baridi kinda kwanza ugali sasa.
Oh, na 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 na. Moyo wa mtu kichaka, anachowaza uwezi juu, tabasamu lao la mashaka, ndani kwa ndani wanaungua, laiti kama angejua kwenye chumba kuna nini.
asingeingia.
Una uhakika ni Elitanza?
Ni yeye Litanza.
Kwao kumkataa ndo afanye kitendo kama hicho cha kukubaka. Litanza huyu nimemjua mimi.
Umebakwa.
Wewe tena.
Alafu acha ndugu wa samaki tuna kabalini wote sokoni, kila mtu anauza bei yake. Ulishinda hata kuniambia kama kabakwa.
Yanakuhusu nini nikwambie? Vitu vya ndugu yangu nje nikwambie wewe yanakuhusu nini kama nani? Kwanza wewe mbona mbea sana wewe?
Babu, we nini umbea ndo kazi yangu na siachi. Babu vipi wewe? Mpaka nakosea nasema bibi.
Yaani mpaka naona aibu jamani. Si uende. Mwanaume mzima unashindwa kazi ya kufanya ndo kazi ya umbea.
Alana pole. Alana pole, utapona.
Nenda bwana, anakuhusu.
Kubakwa kitu cha kawaida, kila mtu anabakwa. Mbona wasanii kibao wanabakwa, kila nani wanabakwa? Na nili pale.
Hapo ushapata mada hapo.
Pole Alana.
Tume.
Utapona tu, hivyo vitu vya kawaida.
Jambo kalipata mangaka.
Mbona wasanii
Basi mtaa mzima tumeisha.
kibao wanabakwa?
Hili jambo kalipata mangaka. Tumeisha sisi. Mtaa mzima watajua.
Ongeza sauti.
Sijali yule mimi namjua.
Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh. Chumba namba
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sawa. Vipi? Mbona sikuoni unakula muda wote uko bizi na simu?
Yaani nilikuwa nimepata kunyumba. Kama kulala tu sikuweza kulala. Sifahamu mtoto alipo mpaka dakika hii. Kwenda tunataka kutoka kashuka. Mimi ni mwanamke niliyokwenda leba. Kwa hiyo nina adhabu ya kijamii. Mimi kuleni tu. Tunaona chakula ni bora kuliko shida.
Mke wangu, nafahamu unapitia machungu. Mimi ni baba familia na kuahidi nitafanya kila niwezalo kumleta Chibi nyumbani.
Kweli mume wangu.
Naomba uniamini
Asante mume wangu.
na nakuhakikishia nikinyanyua mguu wangu hapa, nikirudi nimerudi na Chibi.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Oh, na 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 na. Moyo wa mtu kichaka, anachowaza uwezi jua, tabasamu lao la mashaka, ndani kwa ndani wanaungua, laiti kama angejua kwenye chumba kuna nini, asingeingia.
Nikupendelea kuwa ni sawa, nikuhakikishia nitakwenda kufanya.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Doi, naomba ukae na mama yako vizuri.
Asante. Na tule wote. Hapa kidogo na amani, naweza nika at least nikashuka.
Mimi niache kwenda kazini niende nikamtafute muuaji.
Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh. Chumba namba 3.
Ah, karibu tena.
Ah, mwaka kabla mtu.
Hela sina. Maana unajua tu unataka nini?
Kwa mimi nikikuonyesha mahaba tu kwako nataka hela, si ndio?
Ah, basi niambie.
Ushaniuzi tayari.
Niambie.
Unajua mzee wangu ni mzuri sana, na hizi ndevu zako sasa. Unanikosha balaa.
Kweli eh?
Ila sasa mimi na shida.
Kucha, kumekucha. Shida shida hizi kumekucha.
Sikiliza kidogo.
Eh, niambie.
Kuna shoga yangu yule Fatuma. Ana sherehe. Sasa wenzangu wote washakata sare. Kasoro mimi tu hadi naona aibu jamani.
Hela yote nimemaliza, nimeenda kuchukulia mzigo. Sasa duka lilivyojaa hivi.
15,000 tu.
Mimi sina. Sasa duka lilivyojaa hivi. Hela yote nimeenda kuchukulia mzigo.
Kwa hiyo wewe unajua kutumia tu. Kuhudumia.
Usiseme hivyo.
Nisemeje?
Sikiliza, hapa nina 10,000 tu.
Sasa mimi 10,000 inatosha nini jamani?
Basi ukitaka 15 njoo baadaye uchukue.
Kaka baadaye mimi nigee hiyo hiyo. Karibu.
Haya, poa.
Sasa wewe nataka nikuulize vizuri. Hivi kwa nini uko umepoa poa namna hiyo? Eh? Nakuuliza wewe kwa nini unakuwa umepoa poa, umekuwa zoba zoba utafikiri juisi ya pera? Liko mang'anyo utafikiri togo wa sukari. Mambo gani hayo? Hivi mimi na tumezaliwa baba mmoja kweli wewe?
Kaka.
Kaka nini? Nakuuliza tumezaliwa baba mmoja kweli wewe? Kwa nini unakuwa hivyo? Nataka unieleze mimi na tumezaliwa baba mmoja, mimi mbona mwanzo siko hivyo?
Chiku chiku. Chiku chiku. Chiku chiku. Chiku.
Kitu gani nawe?
Udugu wangu. Afadhali hata nimewakuteni. Maana umgulu kuna kuja kwenu.
Kuna umbea gani unaotendi mjini? Maana wewe umbea kazi yako mjini.
Na siache.
Ovyo. Ah, nipe.
Yaani ubuyu nikasema kumaliza peke yangu siwezi nikaumung'unya. Bora hata nije kuambia ni watu watatu. Lakini mwe na siri.
Nipe basi na wewe mbona unakuwa hivyo? Una maringo?
Ala nakabakwa.
Mtume. Mbona kubakwa?
We, siri yako usimwambie mtu maana hata sikuamini.
Mimi sisemi.
Ovyo. Akabakwa na nani?
Wakina Eltanza.
Ah, jamani.
Hivi Elitanza anajikuta nani?
Mimi mwenyewe nashanga tena nashanga nashangaa.
Ovyo. Elitanza anajikuta nani? Yaani ningekuwa mimi kawingi ya mziki wa Kibwengo. Yaani mtumbu wa Kibwengo angeuvaa. Na nilivyokuwa mwingi kama kifusi ningekuwa ninajitupia. Maana sipigi.
Wewe kaka si ulikimbia?
Nilikimbia na nini na wewe? Ovyo umbea tu macho yao kama mbigili. Tangulia.
Nakwambiaje utanipa hela yangu.
Mimi sina hela.
Haiwezekani.
Haiwezekani nini? Mimi sina hela.
Sitaki kufanya watu pamoja.
Fanya kazi gani?
Hapa pasi kwa pasi. Mimi sitaki hela.
Shika hela hii.
Sitaki.
Utaki nini?
Nipe hela yangu yote pasi kwa pasi.
Shika hela, Shika hela hii wewe.
Sitaki.
Utaki nini?
Sitaki pumbavu mimi hapa.
Sina hela, shika hii.
Sitaki, sitaki hela hiyo.
Shika hela hii
Pasi kwa pasi.
Hii unamwonea kisau mwanamke, wewe utamtumba vipi?
Kwani yeye
Hii unamwonea kisau mwanamke, wewe utamtumba vipi?
Kwani yeye inahusu nini?
Inahusu nini vipi? Cheki uso ulivyompauka. Hiyo hela leo utaitoa. Ah, kuna shida gani? Mbona hizo hela mnafaka za kuzurura nazo namna hii?
Alafu huyu mwanamke huyu ni kama maua, anatakiwa mhudumia, asipomhudumia atamhudumia nani?
Wewe mlete kwanza hiyo hela. Na wewe lete hiyo hela.
Ovyo, haya mnataka kumniambia hapa hii hela imekuwaje? Mnafanya kazi ya kuzurura na minyang'ula, sasa wenzenu tuna njaa kibao mtaani.
Mwangalie sio ilivyomshuka kama maisha yangu jamani.
Wewe naacha umbea basi. Wewe una mdai shilingi ngapi huyo?
22,500.
22,500.
Ndio.
Kwa hiyo 22,500 na hapa 22,500. Sasa baba wewe tunakugaia shilingi 20,000 tu. Hii nini?
Naomba 20,000. Hapo ga sawa hapo 22,500.
Sawa.
Hakuna cha 22,500 ya kumsumbua huyu dada.
Tumekata makato TRA.
Ovyo.
Nyesi mnajifanya mnajua kuingilia maisha ya watu. Baridi tutakutana.
Kafiri
Kwenda mwana kwenda, usitutishie nyau watoto wazima.
Mabuti makubwa kama Jafongo. Sasa na wewe shika.
Na hiyo.
Na hiyo. Ovyo.
Na hiyo hiyo uliopata yenyewe ushukuru, ukisingepata kabisa.
Kaka, mbona tabia mbaya mna hiyo? Nigeni hela yangu.
Tabia mbaya unaijua wewe. Tabia mbaya ipo kitandani.
Kwa kunisaidia tu na mama chukua hela yote hiyo.
Wewe na wazimu, kuna msaada wa bure?
Bwana tuondoke, riziki yangu ipo miguuni mwake. Hebu
Hii jamani kaka, sio vizuri, mpe hela yake.
Hey, jamani kaka bwana sio vizuri, mpeni. Hem twende huko. Baraka kunyauka tu kama mnyoo.
Utakona utabaki mifupa tu kama mimi.
Ovyo.
Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh. Chumba namba 3, kweli usemwe na nani? Chumba namba 3, eh.